Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, usubscribe na kukomenti katika chaneli yangu hii ya Riyadh ya Ilmu. Ndugu yangu, kwanza kabisa na kuomba usikilize somo hili kwa makini. Kuna watu miongoni mwa watu wanafikiria mtu akiwa anafundisha masala ya tiba katika mtandaoni, huyo mtu anaonekana kana kwamba yeye ana njaa, sawa, ama anatafuta riziki, amekimbia kusoma huko, anatafuta riziki katika mitandao. Sivyo kama ilivyo. Sisi makusudio yetu sisi tunakuja hapa kufundishana, kuelimishana na kupeana mawazo kwa namna moja ama nyingine. Nakuomba leo nakupa somo ambalo linasema kutibu uchawi na kurudisha uchawi ulikotoka. Hili ni somo hatari katika maisha. Kwanza unatibu uchawi, huyo mtu ikiwa karogwa. Uchawi uko namna nyingi, ndugu yangu Muislamu. Wapo watu katika manyumba yao hawakai sawa. Kuna watu ambao wamerogwa, wametupiwa majini katika nyumba kiasi ya kwamba zinawadhuru, zinawasambaratisha, yani zinawafanyia kila aina ya uadui. Ndugu yangu, tiba zipo, tiba zipo. Kuna wengine wamerogwa uchawi wa namna kadhaa, wamerogwa na kurogeka, sawa. Tatizo watu wenyewe ambao wanakwenda kutibu, wanamtibu mtu ambaye yeye mwenyewe ana mikosi sugu, wanashindwa kutoa ile mikosi minuksi sugu katika mwili wake ili kwamba tiba ingie vizuri katika mwili wake. Lakini mtoto kwa anakuja tu anavamia vamia tu, kazi hii haiwezi, labda yeye ni mchanga katika elimu ya kitiba, basi anakuja tu anavamia mara moja, matokeo yake yeye mwenyewe anapata matatizo, inshallah biidhnillah. Kwa hivyo naomba usikilize somo hili kwa makini. Kama mtu karogwa au kafanyiwa uchawi wa namna yote, maana kuna uchawi wa namna nyingi, mtu anatupiwa majini kiasi ya kwamba kama kuna nyoka vile na kuzunguka zunguka katika mwili, huo uchawi upo. Kuna uchawi mwingine mwili wote unawasha. Kuna uchawi wa zongo, mtu unapigwa uchawi wa zongo mpaka litolewe, na kulitoa kwake ni njia rahisi, ndugu yangu Muislamu. Tutakuja kufahamishana baadhi ya siku zinazofuatia. Leo nakupa, chukua somo hili kwa makini. Utafanyaje kwa ajili ya kutibu uchawi na kurudisha ulikotoka? Ndugu yangu, nakuomba kama una mgonjwa wako, wewe ni mtabibu, sasa unataka mgonjwa wako mfanyie hivi. Wewe mtabibu tawadha, na huyo mgonjwa pia tawadhe, kisha uingie katika chumba. Baada ya kufanya kusoma zile Sarful Umari na mambo mengine ya tahsin, kwanza swali rakaa mbili za sunna. Baada ya hapo muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitu ambacho unachotaka kukifanya, basi ufanikiwe. Baada ya hapo, hebu ichukue Qur'ani, fungua Suratul Dukhan, Suratul Dukhan aya ya kwanza mpaka aya ya 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim wal kitabil mubin. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin. Fiha yufraku kullu amrin hakim. Amran min indina inna kunna mursilin. Rahmatan min rabbika innahu huwas samiul alim. Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Utaisoma aya hizi mara 33, lakini kwa bismillahi moja. Ina maana bismillahi utasoma ile mara ya kwanza tu, lakini mara nyingine zote tunasoma bila bismillahi. Ukimaliza hapo, nenda katika Suratul Yasin aya yake ya 58 mpaka aya yake ya 64. Salamun qawlan min rabbir rahim. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Alam ahad ilaykum ya bani adama an la ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Wa an ya'buduni hadha siratun mustaqim. Wa laqad adalla minkum jibilan kathiran afalam takunu ta'qilun. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun. Islawha al-yawma bima kuntum Kuntum takfurun, mpaka hapo islauha alyawma bima kuntum takfurun. Utasoma nayo mara 33. Baada ya hapo utasoma suratul na hiyo pia utasoma kwa bismillah moja. Maana yake bismillah unaanza ile mara ya kwanza tu bismillahir rahmanir rahim salamun qawlan min rabbir rahim kuendelea mpaka aya ya 64, sawa. Alafu baada ya hapo utakwenda usome suratul Fatiha, lakini hizi nazo nasoma mara 33. Ile salamun qawlan min rabbir rahim nasoma mara 33, alafu hii hapa tena suratul Fatiha mara 33, lakini hii suratul Fatiha unaisoma yote na bismillah zake unasoma mara 33, sawa. Baada ya hapo unakuja unasoma suratul Falaq. Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Unasoma hiyo sura mara 125, lakini bismillah unaisema mara moja tu, ile mara kwanza unapoanza, kisha mara nyingine zote unasoma bila bismillah. Baada ya hapo tia nia, huyu mtu ama huyu mtu mgonjwa wangu aliyenikujia, nimeondoa uchawi katika mwili wake, sawa. Ama unaweza kusomea maji kisha ukamwambia aoge, kisha mengine atumie kunywa, lakini kwa nia kwamba nimeondoa uchawi ndani ya mwili wake na naurudisha huko ulikotoka. Yeyote ambaye amemroga huyu na amemfanyia uchawi huu na amemfanyia vituko hivi, basi vituko hivi na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala uvirudishe kwa mwenyewe aliyefanya. Hii ni hatari biiznillah tabaraka wa taala, usijaribu, utaona sasa Allah subhanahu wa ta'ala alaysa lahu bi ahkamil hakimin, atakavyohukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe tayari kazi yako hapo utakuwa umeshamaliza. Kama unajisomea peke yako, soma peke yako kwa nia hiyo. Kama unamsomea mtu, msomee kwa nia hiyo. Utaona ndugu yangu Muislamu kitakachotokea biidhnillahi tabaraka wa taala. Hizi ni hazina nzito tunakufungulia. Tunasoma vitabu na tunavyo vitabu, hatuokoti mitandaoni kuja kuwaletea watu, bali sisi tunakalia vitabu na tunasoma kile ambacho tunaona ni kizuri kwetu, tusibaki nacho sisi peke yetu. Lazima kwanza tuwapatie ndugu zetu wengine wapate kufahamu asrar na siri kama hizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba hapo ulipo ukomenti, usubscribe na kushare, kwa maana hii ni hazina nzito tuliyokupa. Tutaonana katika madarasa mengine. Mpaka hapa nadhani nimetosheka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, usubscribe na kukomenti katika chaneli yangu hii ya Riyadh ya Ilmu. Ndugu yangu, kwanza kabisa na kuomba usikilize somo hili kwa makini. Kuna watu miongoni mwa watu wanafikiria mtu akiwa anafundisha masala ya tiba katika mtandaoni, huyo mtu anaonekana kana kwamba yeye ana njaa, sawa, ama anatafuta riziki, amekimbia kusoma huko, anatafuta riziki katika mitandao. Sivyo kama ilivyo. Sisi makusudio yetu sisi tunakuja hapa kufundishana, kuelimishana na kupeana mawazo kwa namna moja ama nyingine. Nakuomba leo nakupa somo ambalo linasema kutibu uchawi na kurudisha uchawi ulikotoka. Hili ni somo hatari katika maisha. Kwanza unatibu uchawi huyo mtu ikiwa karogwa. Uchawi huko namna nyingi, ndugu yangu Muislamu. Wapo watu katika manyumba yao hawakai sawa. Kuna watu ambao wamerogwa, wametupiwa majini katika nyumba kiasi ya kwamba zinawadhuru, zinawasambaratisha, yani zinawafanyia kila aina ya uadui. Ndugu yangu, tiba zipo, tiba zipo. Kuna wengine wamerogwa uchawi wa namna kadhaa, wamerogwa na kurogeka, sawa. Tatizo watu wenyewe ambao wanakwenda kutibu, wanamtibu mtu ambaye yeye mwenyewe ana mikosi sugu, wanashindwa kutoa ile mikosi minuksi sugu katika mwili wake ili kwamba tiba ingie vizuri katika mwili wake. Lakini mtoto anakuja tu anavamia vamia tu, kazi hii haiwezi, labda yeye ni mchanga katika elimu ya kitiba, basi anakuja tu Vamia mara moja, matokeo yake mwenyewe anapata matatizo inshallah biidhnillah. Kwa hivyo naomba usikilize somo hili kwa makini. Kama mtu karogwa au kafanyiwa uchawi wa namna yote, maana kuna uchawi wa namna nyingi, mtu anatupiwa majini kiasi ya kwamba kama kuna nyoka vile na kuzunguka zunguka katika mwili, huo uchawi upo. Kuna uchawi mwingine mwili wote unawasha. Kuna uchawi wa dhongo, mtu unapigwa uchawi wa dhongo mpaka litolewe, na kulitoa kwake ni njia rahisi, ndugu yangu Muislamu. Tutakuja kufahamishana baadhi ya siku zinazofuatia. Leo nakupa, chukua somo hili kwa makini. Utafanyaje kwa ajili ya kutibu uchawi na kurudisha ulikotoka? Ndugu yangu, nakuomba kama una mgonjwa wako, wewe ni mtabibu, sasa unataka mgonjwa wako mfanyie hivi, wewe mtabibu tawadha na huyo mgonjwa pia tawadhe, kisha uingie katika chumba. Baada ya kufanya kusoma zile sarful umari na mambo mengine tahsil, kwanza sali rakaa mbili za sunna. Baada ya hapo muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitu ambacho unachotaka kukifanya, basi ufanikiwe. Baada ya hapo, hebu ichukue Qur'ani, fungua Suratul Dukhan. Suratul Dukhan aya ya kwanza mpaka aya ya 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim wal kitabil mubin. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin. Fiha yufraku kullu amrin hakim. Amran min indina inna kunna mursilin. Rahmatan min rabbika innahu huwas samiul alim. Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Utaisoma aya hizi mara 33, lakini kwa bismillahi moja. Ina maana bismillah utaisoma ile mara ya kwanza tu, lakini mara nyingine zote tunasoma bila bismillahi. Ukimaliza hapo, nenda katika suratul Yasin aya yake ya 58 mpaka aya yake ya 64. Salamun qawlan min rabbir rahim. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Alam ahad ilaykum ya bani adama an la ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Wa an ya'buduni hadha siratun mustaqim. Wa laqad adalla minkum jibilan kathiran afalam takunu ta'qilun. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun. Islauha al-yawma bima kuntum takfurun. Mpaka hapo, islauha al-yawma bima kuntum takfurun. Utasoma nayo mara 33. Baada ya hapo utasoma suratul na hiyo pia utasoma kwa bismillah moja. Maana yake bismillah unaanza ile mara ya kwanza tu bismillahir rahmanir rahim salamun qawlan min rabbir rahim kuendelea mpaka aya ya 64. Sawa? Alafu baada ya hapo utakwenda usome suratul Fatiha, lakini hizi nazo nasoma mara 33. Ile salamun qawlan min rabbir rahim nasoma mara 33, alafu hii hapa tena suratul Fatiha mara 33, lakini hii suratul Fatiha unaisoma yote na bismillah zake unasoma mara 33. Sawa? Baada ya hapo unakuja unasoma suratul Falaq. Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Unasoma hiyo sura mara 125, lakini bismillah unaisema mara moja tu, ile mara kwanza unapoanza, kisha mara nyingine zote unasoma bila bismillah. Baada ya hapo tia nia, huyu mtu ama huyu mtu mgonjwa wangu aliyenikujia, nimeondoa uchawi katika mwili wake. Sawa? Ama unaweza kusomea maji kisha ukamwambia aoge, kisha mengine atumie kunywa, lakini kwa nia kwamba nimeondoa uchawi ndani ya mwili wake na naurudisha huko ulikotoka. Yeyote ambaye amemroga huyu na amemfanyia uchawi huu na amemfanyia vituko hivi, basi vituko hivi na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala uvirudishe kwa mwenyewe aliyefanya. Hii ni hatari biidhnillah tabaraka wa taala, usijaribu, utaona sasa Allah subhanahu wa ta'ala alaysa lahu bi ahkamil hakimin, atakavyohukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe tayari kazi yako hapo utakuwa umeshamaliza. Kama unajisomea peke yako, soma peke yako kwa nia hiyo. Kama unamsomea mtu, msomee kwa nia hiyo. Utaona ndugu yangu Muislamu kitakachotokea biidhnillahi tabaraka wa taala. Hizi ni hazina nzito tunakufungulia, tunasoma vitabu na tunavyo vitabu, hatuokoti mitandaoni kuja kuwaletea watu, bali sisi tunakalia vitabu.
Na tunasoma kile ambacho tunaona ni kizuri kwetu, tusibaki nacho sisi peke yetu. Lazima kwanza tuwapatie ndugu zetu wengine wapate kufahamu asrar na siri kama hizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba hapo ulipo ucomment, usubscribe na kushare, kwa maana hii ni khazina nzito tuliyokupa. Tutaonana katika madarasa mengine. Mpaka hapa nadhani nimetosheka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, usubscribe na kukomenti katika chaneli yangu hii ya Riyadh ya Ilmu. Ndugu yangu, kwanza kabisa na kuomba usikilize somo hili kwa makini. Kuna watu miongoni mwa watu wanafikiria mtu akiwa anafundisha masala ya tiba katika mtandaoni, huyo mtu anaonekana kana kwamba yeye ana njaa, sawa, ama anatafuta riziki, amekimbia kusoma huko, anatafuta riziki katika mitandao. Sivyo kama ilivyo. Sisi makusudio yetu sisi tunakuja hapa kufundishana, kuelimishana na kupeana mawazo kwa namna moja ama nyingine. Nakuomba leo nakupa somo ambalo linasema kutibu uchawi na kurudisha uchawi ulikotoka. Hili ni somo hatari katika maisha. Kwanza unatibu uchawi, huyo mtu ikiwa karogwa, uchawi huko namna nyingi, ndugu yangu Muislamu. Wapo watu katika manyumba yao hawakai sawa. Kuna watu ambao wamerogwa, wametupiwa majini katika nyumba kiasi ya kwamba zinawadhuru, zinawasambaratisha, yani zinawafanyia kila aina ya uadui. Ndugu yangu, tiba zipo, tiba zipo. Kuna wengine wamerogwa uchawi wa namna kadhaa, wamerogwa na kurogeka, sawa. Tatizo watu wenyewe ambao wanakwenda kutibu, wanamtibu mtu ambaye yeye mwenyewe ana mikosi sugu, wanashindwa kutoa ile mikosi minuksi sugu katika mwili wake ili kwamba tiba ingie vizuri katika mwili wake. Lakini mtoto kwa anakuja tu anavamia vamia tu, kazi hii haiwezi, labda yeye ni mchanga katika elimu ya kitiba, basi anakuja tu anavamia mara moja, matokeo yake mwenyewe anapata matatizo. Inshallah biidhnillah. Kwa hivyo naomba usikilize somo hili kwa makini. Kama mtu karogwa au kafanyiwa uchawi wa namna yote, maana kuna uchawi wa namna nyingi, mtu anatupiwa majini kiasi ya kwamba kama kuna nyoka vile na kuzunguka zunguka katika mwili, huo uchawi upo. Kuna uchawi mwingine mwili wote unawasha. Kuna uchawi wa zongo, mtu unapigwa uchawi wa zongo mpaka litolewe, na kulitoa kwake ni njia rahisi, ndugu yangu Muislamu. Tutakuja kufahamishana baadhi ya siku zinazofuatia. Leo nakupa, chukua somo hili kwa makini. Utafanyaje kwa ajili ya kutibu uchawi na kurudisha ulikotoka? Ndugu yangu, nakuomba kama una mgonjwa wako, wewe ni mtabibu, sasa unataka mgonjwa wako mfanyie hivi, wewe mtabibu tawadha, na huyo mgonjwa pia tawadhe, kisha uingie katika chumba. Baada ya kufanya kusoma zile sarful umari na mambo mengine tahsil, kwanza sali rakaa mbili za sunna. Baada ya hapo muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitu ambacho unachotaka kukifanya, basi ufanikiwe. Baada ya hapo, hebu ichukue Qur'ani, fungua Suratul Dukhan, Suratul Dukhan aya ya kwanza mpaka aya ya 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraku kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbika innahu huwas samiul alim rabbi samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Utaisoma aya hizi mara 33, lakini kwa bismillahi moja. Ina maana bismillah utaisoma ile mara ya kwanza tu, lakini mara nyingine zote tunasoma bila bismillahi. Ukimaliza hapo, nenda katika Suratul Yasin aya yake ya 58 mpaka aya yake ya 64. Salamun qawlan min rabbi rahim wamtadhul yawma ayyuhal mujrimun alam ahad ilaykum ya bani adama an la ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an ya'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibilan kathiran afalam takunu ta'qilun hadhihi jahannamu allati kuntum Tuadun islauha alyawma bima kuntum takfurun. Mpaka hapo islauha alyawma bima kuntum takfurun, utasoma nayo mara 33. Baada ya hapo utasoma suratul na hiyo pia utasoma kwa bismillah moja. Maana yake bismillah unaanza ile mara ya kwanza tu bismillahir rahmanir rahim salamun qawlan min rabbir rahim kuendelea mpaka aya 64, sawa. Alafu baada ya hapo utakwenda usome suratul Fatiha, lakini hizi nazo nasoma mara 33. Ile salamu qawlan min rabbir rahim nasoma mara 33, alafu hii hapa tena suratul Fatiha mara 33, lakini hii suratul Fatiha unaisoma yote na bismillah zake unasoma mara 33, sawa. Baada ya hapo unakuja unasoma suratul Falaq. Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Unasoma hiyo sura mara 125, lakini bismillah unaisoma mara moja tu, ile mara kwanza unapoanza, kisha mara nyingine zote unasoma bila bismillah. Baada ya hapo tia nia, huyu mtu ama huyu mtu mgonjwa wangu aliyenikujia, nimeondoa uchawi katika mwili wake, sawa. Ama unaweza kusomea maji kisha ukamwambia aoge, kisha mengine atumie kunywa, lakini kwa nia kwamba nimeondoa uchawi ndani ya mwili wake na naurudisha huko ulikotoka. Yeyote ambaye amemroga huyu na amemfanyia uchawi huu na amemfanyia vituko hivi, basi vituko hivi na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala uvirudishe kwa mwenyewe aliyefanya. Hii ni hatari biiznillah tabaraka wa taala, usijaribu, utaona sasa Allah subhanahu wa ta'ala alaysa lahu bi ahkamil hakimin, atakavyohukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe tayari kazi yako hapo utakuwa umeshamaliza. Kama unajisomea peke yako, soma peke yako kwa nia hiyo. Kama unamsomea mtu, msomee kwa nia hiyo. Utaona ndugu yangu Muislamu kitakachotokea biidhnillahi tabaraka wa taala. Hizi ni hazina nzito tunakufungulia. Tunasoma vitabu na tunavyo vitabu, hatuokoti mitandaoni kuja kuwaletea watu, bali sisi tunakalia vitabu na tunasoma kile ambacho tunaona ni kizuri kwetu, tusibaki nacho sisi peke yetu. Lazima kwanza tuwapatie ndugu zetu wengine wapate kufahamu asrar na siri kama hizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba hapo ulipo ucomment, usubscribe na kushare, kwa maana hii ni hazina nzito tuliyokupa. Tutaonana katika madarasa mengine. Mpaka hapa nadhani nimetosheka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, usubscribe na kukomenti katika chaneli yangu hii ya Riyadh ya Ilmu. Ndugu yangu, kwanza kabisa na kuomba usikilize somo hili kwa makini. Kuna watu miongoni mwa watu wanafikiria mtu akiwa anafundisha masala ya tiba katika mtandaoni, huyo mtu anaonekana kana kwamba yeye ana njaa, sawa, ama anatafuta riziki, amekimbia kusoma huko, anatafuta riziki katika mitandao. Sivyo kama ilivyo. Sisi makusudio yetu sisi tunakuja hapa kufundishana, kuelimishana na kupeana mawazo kwa namna moja ama nyingine. Na kuomba leo nakupa somo ambalo linasema kutibu uchawi na kurudisha uchawi ulikotoka. Hili ni somo hatari katika maisha. Kwanza unatibu uchawi huyo mtu ikiwa karogwa. Uchawi huko namna nyingi, ndugu yangu Muislamu. Wapo watu katika manyumba yao hawakai sawa. Kuna watu ambao wamerogwa, wametupiwa majini katika nyumba kiasi ya kwamba zinawadhuru, zinawasambaratisha, yani zinawafanyia kila aina ya uadui. Ndugu yangu, tiba zipo, tiba zipo. Kuna wengine wamerogwa uchawi wa namna kadhaa, wamerogwa na kurogeka, sawa. Tatizo watu wenyewe ambao wanakwenda kutibu, wanamtibu mtu ambaye yeye mwenyewe ana mikosi sugu, wanashindwa kutoa ile mikosi minuksi sugu katika mwili wake ili kwamba tiba ingie vizuri katika mwili wake. Lakini mtoto kwa anakuja tu anavamia vamia tu, kazi hii haiwezi, labda yeye ni mchanga katika elimu ya kitiba, basi anakuja tu anavamia mara moja, matokeo yake yeye mwenyewe anapata matatizo. Inshallah Kwa hivyo naomba usikilize somo hili kwa makini. Kama mtu karogwa au kafanyiwa uchawi wa namna yote, maana kuna uchawi wa namna nyingi, mtu anatupiwa majini kiasi ya kwamba kama kuna nyoka vile na kuzunguka zunguka katika mwili, huo uchawi upo. Kuna uchawi mwingine mwili wote unawasha. Kuna uchawi wa zongo, mtu unapigwa uchawi wa zongo mpaka litolewe, na kulitoa kwake ni njia rahisi, ndugu yangu Muislamu. Tutakuja kufahamishana baadhi ya siku zinazofuatia. Leo nakupa, chukua somo hili kwa makini. Utafanyaje kwa ajili ya kutibu uchawi na kurudisha ulikotoka? Ndugu yangu, nakuomba kama una mgonjwa wako, wewe ni mtabibu, sasa unataka mgonjwa wako mfanyie hivi. Wewe mtabibu tawadha, na huyo mgonjwa pia tawadhe, kisha uingie katika chumba. Baada ya kufanya kusoma zile sarful umari na mambo mengine tahsin, kwanza swali rakaa mbili za sunna. Baada ya hapo muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitu ambacho unachotaka kukifanya, basi ufanikiwe. Baada ya hapo, hebu ichukue Qur'ani, fungua Suratul Dukhan. Suratul Dukhan aya ya kwanza mpaka aya ya 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim wal kitabil mubin. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin. Fiha yufraku kullu amrin hakim. Amran min indina inna kunna mursilin. Rahmatan min rabbika innahu huwas samiul alim. Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Utaisoma aya hizi mara 33, lakini kwa bismillahi moja. Ina maana bismillah utaisoma ile mara ya kwanza tu, lakini mara nyingine zote tunasoma bila bismillahi. Ukimaliza hapo, nenda katika suratul Yasin aya yake ya 58 mpaka aya yake ya 64. Salamun qawlan min rabbir rahim. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Alam ahad ilaykum ya bani adama an la ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Wa an ya'buduni hadha siratun mustaqim. Wa laqad adalla minkum jibilan kathiran afalam takunu ta'qilun. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun. Islauha al-yawma bima kuntum takfurun. Mpaka hapo, islauha al-yawma bima kuntum takfurun. Utasoma nayo mara 33. Baada ya hapo utasoma suratul na hiyo pia utasoma kwa bismillah moja. Maana yake bismillah unaanza ile mara ya kwanza tu bismillahir rahmanir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim, kuendelea mpaka aya ya 64. Sawa? Alafu baada ya hapo utakwenda usome suratul Fatiha, lakini hizi nazo nasoma mara 33. Ile salamun qawlan min rabbir rahim nasoma mara 33, alafu hii hapa tena suratul Fatiha mara 33, lakini hii suratul Fatiha unaisoma yote na bismillah zake unasoma mara 33. Sawa? Baada ya hapo unakuja unasoma suratul Falaq. Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Unasoma hiyo sura mara 125, lakini bismillah unaisoma mara moja tu, ile mara kwanza unapoanza, kisha mara nyingine zote unasoma bila bismillah. Baada ya hapo tia nia, huyu mtu ama huyu mtu mgonjwa wangu aliyenikujia, nimeondoa uchawi katika mwili wake. Sawa? Ama unaweza kusomea maji kisha ukamwambia aoge, kisha mengine atumie kunywa, lakini kwa nia kwamba nimeondoa uchawi ndani ya mwili wake na naurudisha huko ulikotoka. Yeyote ambaye amemroga huyu na amemfanyia uchawi huu na amemfanyia vituko hivi, basi vituko hivi na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala uvirudishe kwa mwenyewe aliyefanya. Hii ni hatari biiznillah tabaraka wa taala, usijaribu, utaona sasa Allah subhanahu wa ta'ala alaysa lahu bi ahkamil hakimin, atakavyohukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe tayari kazi yako hapo utakuwa umeshamaliza. Kama unajisomea peke yako, soma peke yako kwa nia hiyo. Kama unamsomea mtu, msomee kwa nia hiyo. Utaona ndugu yangu Muislamu kitakachotokea biidhnillahi tabaraka wa taala. Hizi ni hazina nzito tunakufungulia. Tunasoma vitabu na tunavyo vitabu, hatuokoti mitandaoni kuja kuwaletea watu, bali sisi tunakalia vitabu.
Na tunasoma kile ambacho tunaona ni kizuri kwetu, tusibaki nacho sisi peke yetu. Lazima kwanza tuwapatie ndugu zetu wengine wapate kufahamu asrar na siri kama hizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba hapo ulipo ukomenti, usubscribe na kushare, kwa maana hii ni hazina nzito tuliyokupa. Tutaonana katika madarasa mengine. Mpaka hapa nadhani nimetosheka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, usubscribe na kukomenti katika chaneli yangu hii ya Riyadh ya Ilmu. Ndugu yangu, kwanza kabisa na kuomba usikilize somo hili kwa makini. Kuna watu miongoni mwa watu wanafikiria mtu akiwa anafundisha masala ya tiba katika mtandaoni, huyo mtu anaonekana kana kwamba yeye ana njaa, sawa, ama anatafuta riziki, amekimbia kusoma huko, anatafuta riziki katika mitandao. Sivyo kama ilivyo. Sisi makusudio yetu sisi tunakuja hapa kufundishana, kuelimishana na kupeana mawazo kwa namna moja ama nyingine. Na kuomba leo nakupa somo ambalo linasema kutibu uchawi na kurudisha uchawi ulikotoka. Hili ni somo hatari katika maisha. Kwanza unatibu uchawi, huyo mtu ikiwa karogwa. Uchawi uko namna nyingi, ndugu yangu Muislamu. Wapo watu katika manyumba yao hawakai sawa. Kuna watu ambao wamerogwa, wametupiwa majini katika nyumba kiasi ya kwamba zinawadhuru, zinawasambaratisha, yani zinawafanyia kila aina ya uadui. Ndugu yangu, tiba zipo, tiba zipo. Kuna wengine wamerogwa uchawi wa namna kadhaa, wamerogwa na kurogeka, sawa. Tatizo watu wenyewe ambao wanakwenda kutibu, wanamtibu mtu ambaye yeye mwenyewe ana mikosi sugu, wanashindwa kutoa ile mikosi minuksi sugu katika mwili wake ili kwamba tiba ingie vizuri katika mwili wake. Lakini mtoto kwa anakuja tu anavamia vamia tu, kazi hii haiwezi, labda yeye ni mchanga katika elimu ya kitiba, basi anakuja tu anavamia mara moja, matokeo yake mwenyewe anapata matatizo. Inshallah biidhnillah. Kwa hivyo naomba usikilize somo hili kwa makini. Kama mtu karogwa au kafanyiwa uchawi wa namna yote, maana kuna uchawi wa namna nyingi, mtu anatupiwa majini kiasi ya kwamba kama kuna nyoka vile na kuzunguka zunguka katika mwili, huo uchawi upo. Kuna uchawi mwingine mwili wote unawasha. Kuna uchawi wa zongo, mtu unapigwa uchawi wa zongo mpaka litolewe, na kulitoa kwake ni njia rahisi, ndugu yangu Muislamu. Tutakuja kufahamishana baadhi ya siku zinazofuatia. Leo nakupa, chukua somo hili kwa makini. Utafanyaje kwa ajili ya kutibu uchawi na kurudisha ulikotoka? Ndugu yangu, nakuomba kama una mgonjwa wako, wewe ni mtabibu, sasa unataka mgonjwa wako mfanyie hivi. Wewe mtabibu tawadha, na huyo mgonjwa pia tawadhe, kisha uingie katika chumba. Baada ya kufanya kusoma zile sarful umari na mambo mengine ya tahsil, kwanza swali rakaa mbili za sunna. Baada ya hapo muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitu ambacho unachotaka kukifanya, basi ufanikiwe. Baada ya hapo, hebu ichukue Qur'ani, fungua Suratul Dukhan, Suratul Dukhan aya ya kwanza mpaka aya ya 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim wal kitabil mubin. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin fiha yufraku kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbika innahu huwas samiul alim rabbi samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Utaisoma aya hizi mara 33, lakini kwa bismillahi moja. Ina maana bismillah utasoma ile mara ya kwanza tu, lakini mara nyingine zote tunasoma bila bismillahi. Ukimaliza hapo, nenda katika suratul Yasin aya yake ya 58 mpaka aya yake ya 64. Salamun qawlan min rabbi rahim wamtadhul yawma ayyuhal mujrimun alam ahad ilaykum ya bani adama an la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin Wa an ya'buduni hadha siratun mustaqim walaqad adalla minkum jibilan kathiran afalam takunu ta'qilun hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islauha al-yawma bima kuntum takfurun. Mpaka hapo islauha al-yawma bima kuntum takfurun, utasoma nayo mara 33. Baada ya hapo utasoma suratul na hiyo pia utasoma kwa bismillah moja. Maana yake bismillah unaanza ile mara ya kwanza tu bismillahir rahmanir rahim salamun qawlan min rabbir rahim kuendelea mpaka aya ya 64, sawa. Alafu baada ya hapo utakwenda usome suratul Fatiha, lakini hizi nazo nasoma mara 33. Ile salamun qawlan min rabbir rahim nasoma mara 33, alafu hii hapa tena suratul Fatiha mara 33, lakini hii suratul Fatiha unaisoma yote na bismillah zake unasoma mara 33, sawa. Baada ya hapo unakuja unasoma suratul Falaq. Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Unasoma hiyo sura mara 125, lakini bismillah unaisema mara moja tu, ile mara kwanza unapoanza, kisha mara nyingine zote unasoma bila bismillah. Baada ya hapo tia nia, huyu mtu ama huyu mtu mgonjwa wangu aliyenikujia, nimeondoa uchawi katika mwili wake, sawa. Ama unaweza kusomea maji kisha ukamwambia aoge, kisha mengine atumie kunywa, lakini kwa nia kwamba nimeondoa uchawi ndani ya mwili wake na naurudisha huko ulikotoka. Yeyote ambaye amemroga huyu na amemfanyia uchawi huu na amemfanyia vituko hivi, basi vituko hivi na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala uvirudishe kwa mwenyewe aliyefanya. Hii ni hatari biiznillah tabaraka wa taala, usijaribu, utaona sasa Allah subhanahu wa ta'ala alaysa lahu bi ahkamil hakimin, atakavyohukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe tayari kazi yako hapo utakuwa umeshamaliza. Kama unajisomea peke yako, soma peke yako kwa nia hiyo. Kama unamsomea mtu, msomee kwa nia hiyo. Utaona ndugu yangu Muislamu kitakachotokea biidhnillahi tabaraka wa taala. Hizi ni hazina nzito tunakufungulia. Tunasoma vitabu na tunavyo vitabu, hatuokoti mitandaoni kuja kuwaletea watu, bali sisi tunakalia vitabu na tunasoma kile ambacho tunaona ni kizuri kwetu, tusibaki nacho sisi peke yetu. Lazima kwanza tuwapatie ndugu zetu wengine wapate kufahamu asrar na siri kama hizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba hapo ulipo ukomenti, usubscribe na kushare, kwa maana hii ni hazina nzito tuliyokupa. Tutaonana katika madarasa mengine. Mpaka hapa nadhani nimetosheka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, usubscribe na kukomenti katika chaneli yangu hii ya Riyadh ya Ilmu. Ndugu yangu, kwanza kabisa na kuomba usikilize somo hili kwa makini. Kuna watu miongoni mwa watu wanafikiria mtu akiwa anafundisha masala ya tiba katika mtandaoni, huyo mtu anaonekana kana kwamba yeye ana njaa, sawa, ama anatafuta riziki, amekimbia kusoma huko, anatafuta riziki katika mitandao. Sivyo kama ilivyo. Sisi makusudio yetu sisi tunakuja hapa kufundishana, kuelimishana na kupeana mawazo kwa namna moja ama nyingine. Nakuomba leo nakupa somo ambalo linasema kutibu uchawi na kurudisha uchawi ulikotoka. Hili ni somo hatari katika maisha. Kwanza unatibu uchawi, huyo mtu ikiwa karogwa, uchawi huko namna nyingi, ndugu yangu Muislamu. Wapo watu katika manyumba yao hawakai sawa. Kuna watu ambao wamerogwa, wametupiwa majini katika nyumba kiasi ya kwamba zinawadhuru, zinawasambaratisha, yani zinawafanyia kila aina ya uadui.
Ndugu yangu, tiba zipo, tiba zipo. Kuna wengine wamerogwa uchawi wa namna kadhaa, wamerogwa na kurogeka. Sawa. Tatizo watu wenyewe ambao wanakwenda kutibu, wanamtibu mtu ambaye yeye mwenyewe ana mikosi sugu, wanashindwa kutoa ile mikosi minuksi sugu katika mwili wake ili kwamba tiba ingie vizuri katika mwili wake. Lakini mtoto kwa anakuja tu anavamia vamia tu, kazi hii haiwezi, labda yeye ni mchanga katika elimu ya kitiba, basi anakuja tu anavamia mara moja, matokeo yake yeye mwenyewe anapata matatizo. Inshallah biidhnillah. Kwa hivyo naomba usikilize somo hili kwa makini. Kama mtu karogwa au kafanyiwa uchawi wa namna yote, maana kuna uchawi wa namna nyingi, mtu anatupiwa majini kiasi ya kwamba kama kuna nyoka vile na kuzunguka zunguka katika mwili, huo uchawi upo. Kuna uchawi mwingine mwili wote unawasha. Kuna uchawi wa zongo, mtu unapigwa uchawi wa zongo mpaka litolewe, na kulitoa kwake ni njia rahisi, ndugu yangu Muislamu. Tutakuja kufahamishana baadhi ya siku zinazofuatia. Leo nakupa, chukua somo hili kwa makini. Utafanyaje kwa ajili ya kutibu uchawi na kurudisha ulikotoka? Ndugu yangu, nakuomba kama una mgonjwa wako, wewe ni mtabibu, sasa unataka mgonjwa wako mfanyie hivi. Wewe mtabibu tawadha, na huyo mgonjwa pia tawadhe, kisha uingie katika chumba. Baada ya kufanya kusoma zile sarful umari na mambo mengine tahsil, kwanza sali rakaa mbili za sunna. Baada ya hapo muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitu ambacho unachotaka kukifanya, basi ufanikiwe. Baada ya hapo, hebu ichukue Qur'ani, fungua Suratul Dukhan, Suratul Dukhan aya ya kwanza mpaka aya ya 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim wal kitabil mubin. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin. Fiha yufraku kullu amrin hakim. Amran min indina inna kunna mursilin. Rahmatan min rabbika innahu huwas samiul alim. Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Utaisoma aya hizi mara 33, lakini kwa bismillahi moja. Ina maana bismillah utasoma ile mara ya kwanza tu, lakini mara nyingine zote tunasoma bila bismillah. Ukimaliza hapo, nenda katika suratul Yasin aya yake ya 58 mpaka aya yake ya 64. Salamun qawlan min rabbir rahim. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Alam ahad ilaykum ya bani adama an la ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Wa an ya'buduni hadha siratun mustaqim. Wa laqad adalla minkum jibilan kathiran afalam takunu ta'qilun. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun. Islauha al-yawma bima kuntum takfurun. Mpaka hapo, islauha al-yawma bima kuntum takfurun. Utasoma nayo mara 33. Baada ya hapo utasoma suratul na hiyo pia utasoma kwa bismillah moja. Maana yake bismillah unaanza ile mara ya kwanza tu bismillahir rahmanir rahim salamun qawlan min rabbir rahim kuendelea mpaka aya ya 64. Sawa? Alafu baada ya hapo utakwenda usome suratul Fatiha, lakini hizi nazo nasoma mara 33. Ile salamun qawlan min rabbir rahim nasoma mara 33, alafu hii hapa tena suratul Fatiha mara 33, lakini hii suratul Fatiha unaisoma yote na bismillah zake unasoma mara 33. Sawa? Baada ya hapo unakuja unasoma suratul Falaq. Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Unasoma hiyo sura mara 125, lakini bismillah unaisoma mara moja tu, ile mara kwanza unapoanza, kisha mara nyingine zote unasoma bila bismillah. Baada ya hapo tia nia, huyu mtu ama huyu mtu mgonjwa wangu aliyenikujia, nimeondoa uchawi katika mwili wake. Sawa? Ama unaweza kusomea maji kisha ukamwambia aoge, kisha mengine atumie kunywa, lakini kwa nia kwamba nimeondoa uchawi ndani ya mwili wake na naurudisha huko ulikotoka. Yeyote ambaye amemroga huyu na amemfanyia uchawi huu na amemfanyia vituko hivi, basi vituko hivi na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala uvirudishe kwa mwenyewe aliyefanya. Hii ni hatari biidhnillah tabaraka wa taala.
Usijaribu, utaona sasa Allah subhanahu wa ta'ala alaysa lahu bi ahkamil hakimin, atakavyohukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe tayari kazi yako hapo utakuwa umeshamaliza. Kama unajisomea peke yako, soma peke yako kwa nia hiyo. Kama unamsomea mtu, msomee kwa nia hiyo. Utaona ndugu yangu Muislamu kitakachotokea biidhnillahi tabaraka wa taala. Hizi ni hazina nzito tunakufungulia. Tunasoma vitabu na tunavyo vitabu, hatuokoti mitandaoni kuja kuwaletea watu, bali sisi tunakalia vitabu na tunasoma kile ambacho tunaona ni kizuri kwetu, tusibaki nacho sisi peke yetu. Lazima kwanza tuwapatie ndugu zetu wengine wapate kufahamu asrar na siri kama hizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba hapo ulipo ucomment, usubscribe na kushare, kwa maana hii ni hazina nzito tuliyokupa. Tutaonana katika madarasa mengine. Mpaka hapa nadhani nimetosheka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, usubscribe na kukomenti katika chaneli yangu hii ya Riyadh ya Ilmu. Ndugu yangu, kwanza kabisa na kuomba usikilize somo hili kwa makini. Kuna watu miongoni mwa watu wanafikiria mtu akiwa anafundisha masala ya tiba katika mtandaoni, huyo mtu anaonekana kana kwamba yeye ana njaa, sawa, ama anatafuta riziki, amekimbia kusoma huko, anatafuta riziki katika mitandao. Sivyo kama ilivyo. Sisi makusudio yetu sisi tunakuja hapa kufundishana, kuelimishana na kupeana mawazo kwa namna moja ama nyingine. Nakuomba leo nakupa somo ambalo linasema kutibu uchawi na kurudisha uchawi ulikotoka. Hili ni somo hatari katika maisha. Kwanza unatibu uchawi, huyo mtu ikiwa karogwa. Uchawi huko namna nyingi, ndugu yangu Muislamu. Wapo watu katika manyumba yao hawakai sawa. Kuna watu ambao wamerogwa, wametupiwa majini katika nyumba kiasi ya kwamba zinawadhuru, zinawasambaratisha, yani zinawafanyia kila aina ya uadui. Ndugu yangu, tiba zipo, tiba zipo. Kuna wengine wamerogwa uchawi wa namna kadhaa, wamerogwa na kurogeka, sawa. Tatizo watu wenyewe ambao wanakwenda kutibu, wanamtibu mtu ambaye yeye mwenyewe ana mikosi sugu, wanashindwa kutoa ile mikosi minuksi sugu katika mwili wake ili kwamba tiba ingie vizuri katika mwili wake. Lakini mtoto kwa anakuja tu anavamia vamia tu, kazi hii haiwezi, labda yeye ni mchanga katika elimu ya kitiba, basi anakuja tu anavamia mara moja, matokeo yake yeye mwenyewe anapata matatizo. Inshallah biidhnillah. Kwa hivyo naomba usikilize somo hili kwa makini. Kama mtu karogwa au kafanyiwa uchawi wa namna yote, maana kuna uchawi wa namna nyingi, mtu anatupiwa majini kiasi ya kwamba kama kuna nyoka vile na kuzunguka zunguka katika mwili, huo uchawi upo. Kuna uchawi mwingine mwili wote unawasha. Kuna uchawi wa zongo, mtu unapigwa uchawi wa zongo mpaka litolewe, na kulitoa kwake ni njia rahisi, ndugu yangu Muislamu. Tutakuja kufahamishana baadhi ya siku zinazofuatia. Leo nakupa, chukua somo hili kwa makini. Utafanyaje kwa ajili ya kutibu uchawi na kurudisha ulikotoka? Ndugu yangu, nakuomba kama una mgonjwa wako, wewe ni mtabibu, sasa unataka mgonjwa wako mfanyie hivi, wewe mtabibu tawadha, na huyo mgonjwa pia tawadhe, kisha uingie katika chumba. Baada ya kufanya kusoma zile sarful umari na mambo mengine tahsil, kwanza swali rakaa mbili za sunna. Baada ya hapo muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitu ambacho unachotaka kukifanya, basi ufanikiwe. Baada ya hapo, hebu ichukue Qur'ani, fungua Suratu Dukhan, Suratu Dukhan aya ya kwanza mpaka aya ya 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin fiha yufraku kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbika innahu huwas samiul alim rabbi samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Utaisoma aya hizi Mara 33, lakini kwa bismillahi moja. Ina maana bismillah utasoma ile mara ya kwanza tu, lakini mara nyingine zote tunasoma bila bismillahi. Ukimaliza hapo, nenda katika Suratul Yasin aya yake ya 58 mpaka aya yake ya 64. Salamun qawlan min rabbir rahim wamtazul yawma ayyuhal mujrimun alam ahad ilaykum ya bani adama an la ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an ya'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibilan kathiran afalam takunu ta'qilun hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islauha al-yawma bima kuntum takfurun. Mpaka hapo, islauha al-yawma bima kuntum takfurun, utasoma nayo mara 33. Baada ya hapo utasoma suratul na hiyo pia utasoma kwa bismillah moja. Maana yake bismillah unaanza ile mara ya kwanza tu bismillahir rahmanir rahim salamun qawlan min rabbir rahim kuendelea mpaka aya ya 64, sawa. Alafu baada ya hapo utakwenda usome suratul Fatiha, lakini hizi nazo nasoma mara 33. Ile salamun qawlan min rabbir rahim nasoma mara 33, alafu hii hapa tena suratul Fatiha mara 33, lakini hii suratul Fatiha unaisoma yote na bismillah zake unasoma mara 33, sawa. Baada ya hapo unakuja unasoma suratul Falaq. Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Unasoma hiyo sura mara 125, lakini bismillah unaisema mara moja tu, ile mara kwanza unapoanza, kisha mara nyingine zote unasoma bila bismillah. Baada ya hapo tia nia, huyu mtu ama huyu mtu mgonjwa wangu aliyenikujia, nimeondoa uchawi katika mwili wake, sawa. Ama unaweza kusomea maji kisha ukamwambia aoge, kisha mengine atumie kunywa, lakini kwa nia kwamba nimeondoa uchawi ndani ya mwili wake na naurudisha huko ulikotoka. Yeyote ambaye amemroga huyu na amemfanyia uchawi huu na amemfanyia vituko hivi, basi vituko hivi na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala uvirudishe kwa mwenyewe aliyefanya. Hii ni hatari biidhnillah tabaraka wa taala, usijaribu, utaona sasa Allah subhanahu wa ta'ala alaysa lahu bi ahkamil hakimin, atakavyohukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe tayari kazi yako hapo utakuwa umeshamaliza. Kama unajisomea peke yako, soma peke yako kwa nia hiyo. Kama unamsomea mtu, msomee kwa nia hiyo. Utaona ndugu yangu Muislamu kitakachotokea biidhnillahi tabaraka wa taala. Hizi ni hazina nzito tunakufungulia. Tunasoma vitabu na tunavyo vitabu, hatuokoti mitandaoni kuja kuwaletea watu, bali sisi tunakalia vitabu na tunasoma kile ambacho tunaona ni kizuri kwetu, tusibaki nacho sisi peke yetu. Lazima kwanza tuwapatie ndugu zetu wengine wapate kufahamu asrar na siri kama hizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba hapo ulipo ukomenti, usubscribe na kushare, kwa maana hii ni hazina nzito tuliyokupa. Tutaonana katika madarasa mengine. Mpaka hapa nadhani nimetosheka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.